Storyline only on Ga Power TV. Habari za wasaa mtazamaji wa Ga Power TV, ni siku nyingine, ni wasaa mwingine tena katika Storyline kutoka Ga Power TV. E bwana, uko Instagram kumekucha. Mimi nisiwe mwongeaji sana, ngoja niende moja kwa moja kwa kile nilichobahatika kukutana nacho siku chache zilizopita. Msanii K Light aliamua kununua ugomvi kutoka kwa wasanii wenzake kupitia Insta story aliyoposti siku chache zilizopita. Insta story ya K Light ilikuwa ikisomeka hivi: kinachotuponza sisi watu weusi ni sifa. Mtu mweusi bora usimpe kitu chochote cha thamani, mpe sifa tu atatosheka. Na ndo kilichowaponza wasanii wetu. Akaeka icon ya bendera ya USA na emoji za kucheka. Sifa zilikuwa nyingi kuliko ukubwa wa kazi zao, leo wamepotea. Akaweka emoji ya kucheka tena yenye machozi. Ngoma za mwaka huu akaweka hashtag sina, akaweka hashtag ya moto. Hizi ni baadhi ya ngoma zake, na akaendelea kwa kusema, na kama kuna msanii wako ana ngoma kali zaidi ya hizi, niiteni mbwa, mtanikuta pale. Akamaliza kwa emoji za kucheka. Sasa mimi nikaona isiwe tatizo, nilitumia muda wangu mzuri kumtafuta na msanii K Light alieleza kwa nini ameamua kuposti. Tumsikilize. Oh, K Light.
Ya ni yule boy star mwenye mapenzi ya kweli kutokea Arizona, K Light Bay. Ya nimeposti hivyo kwa sababu moja. Ukiangalia tunzo zetu ziliwaaminisha watu, kuna watu fulani ambao wanaweza sana, hakuna wengine ambao wanaweza. Yani kuna watu yani kama walitengeneza kikundi fulani chao ndo wanaweza, sababu ni washikaji wao na walikuwa washikaji wao na wanafahamiana, kwa hiyo wakapeana sifa wao kwa wao, na wale wasanii wakalewa sifa, wakaamini hakuna wengine zaidi yao, japo walikuwepo, lakini waliaminishwa hivyo. Ila ukiangalia tofauti ya mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu, wasanii wote waliowaamini wao mwaka huu hawajaachia ngoma, mwaka huu hawajafanya chochote, na sione chochote kinachoendelea na hakuna kitakachokuja kuendelea, sababu nishaona wamekata tamaa, wamepewa sifa, wamevimba bichwa, kwa hiyo wanakaribia kupasuka tu, sababu hakuna chochote kinachoendelea na hakuna chochote wanachokifanya, wanabaki tu kuposti mapicha hapo na wake zao basi. Kwa hiyo ndio hivyo, kazi zinafanyika. Ndio maana nikasema hakuna hit iliyotoka mwaka huu zaidi ya Sina. Umeona Sina inafanya vizuri. Hakuna ngoma kali kama ya Moto, umeona inafanya vizuri. Kwa hiyo naamini katika uwezo wangu na naamini ninachokifanya na naamini sababu naaminishwa na watu wanaonisikiliza na feedback ninazozipata. Ndio hivyo brother. Kwa hiyo hakuna ngoma zaidi ya hizo mbili mwaka huu na zitotokea. Shauri kwao ni mmoja tu, waachie kazi, waache maneno, waachie kazi afu kali, wasiachie tu, sababu wengine wanaachiaga kazi ikibuma ndo wanasema ilikuwa nilikuwa naachia tu kwa mafansi wangu sababu nisipotee. Imebuma. Acheni kazi afu ziongee. Kazi ziongee, kazi ziende, zitupe challenge. Nimefanya hivyo sababu sijaona kazi ya kunipa challenge. Kwa hiyo waachie kazi, kazi iongee.
Yes, nadhani mmemsikia msanii K Light, msanii anayefanya vizuri katika soko la muziki huu wa kizazi kipya. Je, unahisi yale anayosema msanii K Light yana ukweli ndani yake? Basi una nafasi ya kudondosha komenti yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram pamoja na pale Twitter, na mitandao yote hii inatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Lakini mwisho usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapopandisha video mpya. Mimi naitwa John Justin John Aleti, siku hizi wananiita Mbea. Bye bye.